Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yasema watu wazima zaidi ya bilioni 1 hawapashi moto misuli yao. Asilimia kubwa ya watu wameelimika kuhusu Ebola DRC, yasema UNICEF. Na mashinani leo tunamulika masuala ya vijana. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikusalimu tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Zaidi ya watu wazima bilioni 1.4 duniani walibainika kutofanya mazoezi ya kutosha ya viungo vyao vya mwili mwaka 2016 na kuwaweka katika hatari kubwa ya maradhi, imeonya ripoti ya shirika la afya duniani WHO iliyochapishwa leo na jarida la afya The Lancet. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti huo wa kwanza kabisa duniani kukadiria mwenendo wa dunia katika masuala ya mazoezi ya viungo, hatari inayokabili watu kwa kutofanya mazoezi ya viungo ni pamoja na maradhi ya moyo, kisukari type 2, magonjwa ya akili, baadhi ya aina za saratani. Dr. Regina Guthold, mwanasayansi wa WHO na mwandishi mkuu wa utafiti huo, amesema walichokuwa wanatafuta ni kufahamu kiwango cha kimataifa na cha kikanda kutofanya mazoezi ya viungo na kwamba
We found that more than a quarter of
Tumebaini kwamba zaidi ya robo ya watu wote duniani hawajishughulishi na mazoezi ya viungo, na hali sio sawa kati ya wanaume na wanawake.
are insufficiently physically It's not equal between men and women. We have 23% of men that are not sufficiently versus 32% of women.
Tuna asilimia 23 ya wanaume ambao hawafanyi mazoezi ukilinganisha na asilimia 32 ya wanawake.
Ameongeza kuwa hili ni tatizo, kwani mazoezi yanasaidia kuboresha afya, wakati kinyume chake ni kuongeza hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama ya moyo, kiharusi, saratani ya matiti na tumbo, shinikizo la damu pamoja na presha. Pia amesema kuna tofauti baina ya walio nacho na waliohohehahe.
All low-income countries together had a prevalence of 16% of insufficient Middle-income groups had a prevalence of 28% high-income groups of 37.
Nchi zote za kipato cha chini kwa pamoja zilikuwa na kiwango cha asilimia 16 cha kutokuwepo na mazoezi ya kutosha. Nchi za kipato cha wastani kiwango cha asilimia 28 na zile tajiri asilimia 37.
So we see a very clear pattern here.
Hivyo tunaona wazi mwenendo hapa kuwa nchi tajiri zina kiwango kikubwa cha watu kutojishughulisha na mazoezi ya viungo.
Wealthier countries tend to have higher levels of
Naye Dr. Fiona Bull, meneja mradi ufuatiliaji na kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka WHO, ameongeza kuwa kujishughulisha na mazoezi ya viungo vya mwili kuna faida kubwa.
It improves mental
Yanaboresha afya ya akili na maisha kwa ujumla. Yanaweza kusaidia watu kujifunza, kufanya kazi vizuri na kuzuia kuanguka. Hivyo katika maisha yote, kuanzia utotoni, mazoezi yana faida za kiakili, kimwili na kiafya.
health benefits.
Mataifa mbalimbali yameshirikishwa katika tathmini hiyo, yakiwemo 41 ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara yanayojumuisha Tanzania, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu mlipuko wa Ebola inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na takriban watu milioni 2.5 wamefikiwa na kampeni hiyo. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, inasema likishirikiana na washirika wake wameweza kuwafikia watu milioni 2,454,000 na wajumbe wa kujikinga dhidi ya Ebola tangu ulipozuka mlipuko mpya mashariki mwa DRC. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Dr. Gianfranco Rotigliano amesema idadi kubwa ya jamii sasa wanaofahamu kuhusu Ebola na jinsi ya kujikinga na maambukizi, na kuongeza kujumuisha jamii zilizo katika hatari ni muhimu sana katika jitihada za kuzuia kusambaa kwa mlipuko. Amesema wanashirikiana na jamii hizo kuendeleza kampeni ya kunawa mikono na tabia zingine za usafi, kukubali mazishi salama na pia kutambua na kusaidia watu ambao wanaweza kuwa wameambukizwa na virusi vya Ebola. Jamii ambazo ziko hatarini zinafikiwa kwa njia mbalimbali kama vile kutumia jamii hizo kuzieleza, mawasiliano ya moja kwa moja, ujumbe kupitia redio, mikutano ya kanisani pamoja na mazungumzo na makundi ya vijana barubaru. Watu wanane waliopona ugonjwa huo wamejiunga na kampeni ili kuelezea uzoefu wao na kusisitiza umuhimu wa kutambua mapema dalili za ugonjwa huo na kuwatibu walio na dalili zinazofanana na Ebola. UNICEF inaendelea kutilia mkazo wa kutoa kipaumbele kwa watoto katika zoezi hili.
Punde ni mashinani, na leo tuko na Dr. Salim Ahmed Salim akizungumzia kuhusu vijana. Usibanduke.
Come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Siraji Kalyango. Tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa umefanikiwa kuwahamisha wakimbizi wa ndani takriban 3500 kutoka kituo cha ulinzi cha raia cha Umoja wa Mataifa mjini Juba na kuwapeleka palipo na usalama zaidi kwa ushirikiano na mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani Sudan Kusini, UNMISS. John Kibego na taarifa zaidi.
Hapa ni Juba kwenye kituo cha ulinzi wa raia, kukiwa na pilikapilika nyingi za watoto wanaoingia ndani ya basi kuelekea katika makazi mapya wakati wa zoezi la kuhamisha. Hatua hii inafuatia mwafaka wa usitishaji uhasama baina ya makundi mbalimbali kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. Baada ya suluhu kufikiwa na watu kuonyesha nia ya kuondoka, mashirika ya kibinadamu na UNMISS yalifanya juu chini kuweka makazi ya muda sehemu za Mangateni katikati ya mji. Sasa mambo yameiva, maafisa wa UNMISS wakiweka hema kubwa ambalo litawahudumia watu hao. Miongoni mwa wajenzi wa hema hilo ni David Shearer, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na vile vile mkuu wa UNMISS nchini Sudani Kusini.
It was a big effort because they had to be moved very quickly.
Ilikuwa ni juhudi kubwa kwa sababu walikuwa wahamishwe haraka, kwani tunaamini walikuwa hatarini mahali walipokuwa.
We believe that they were in danger where they were. And that means everybody had to pull together.
Na hii ina maana kuwa kila mtu ilimlazimu ashiriki, si tu watoa msaada wa kibinadamu wala walinda amani.
So the humanitarians, the peacekeepers, all working together.
Na operation imekuwa ya mafanikio na kwa muda mfupi sana.
Very successful operation done in a very short time.
Siku chache baada ya kuhamishiwa katika sehemu mpya, hali ni shwari. Kazi zinaendelea barabara, huku watoto wakifurahia utoto wao na kukimbia huku na kule. Mitaro inachimbwa na wahandisi wa UNMISS na bomba jipya la maji linawekwa, kituo cha afya kinajengwa. Ingawa maisha ni magumu, lakini kuna matumaini. Huyu ni mmoja wa waliohamishwa.
Yeah, we hope peace will come. That's why we trust our leader.
Tuna matumaini kuwa amani itakuja.
He's going to bring us here.
Ndiyo maana tunamwamini kiongozi wetu kutuleta hapa.
We trust him about peace and about our nation.
Tunamwamini kuhusu amani na kuhusu taifa letu. Tunadhani litakuwa sawa hapo baadaye.
It's going to be good for the future time.
Wakati maisha ya kambini bado ni changamoto, angalau wakimbizi hawa wamepiga hatua moja mbele ya safari ndefu yenye lengo la kurejea vijijini mwao kuishi salama na maisha yenye hadhi.
Sasa ni mashinani na tunaungana na Dr. Salim Ahmed Salim akizungumzia vijana.
Vijana wa leo ndio viongozi wa kesho, ingawa ukizungumza na vijana wenyewe hawakubali statement hiyo. Basi hapana, viongozi wa vijana wa leo ndio viongozi wa leo pia. Nani wana msimamo ambao unafahamika? Vijana, maana tunasema nini? Tunachosema ni kwamba ni muhimu viongozi wetu vijana kubeba majukumu yao ipasavyo. Vijana ndio mustakabali wa mataifa yetu yote. Vijana ndio wenye uwezo na ndio wenye nguvu ya kuleta mabadiliko katika nchi. Vijana ndio uhai wa taifa. Kwa hivyo wao pia wana umuhimu kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zilizopo.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraji Kalyango nasema kwa heri kutoka New York.